Unafanya hivi, unafanya hivi, huyu anatia sauti fulani, huyu anafanya. Fid Q alikuwepo mwanzo mpaka mwisho. Sasa baadaye anakuja, labda kwa sababu alikuja baadaye akatofautiana na WCB, ndo akaja kutoa hiyo statement. Lakini hapo before, kabla hajatofautiana na Diamond Platnumz, mbona hakutoa hiyo statement? Ameitoa hiyo statement baada ya kuwa yeye ana ugomvi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mnafiki na yeye. Ndio watu kama hawa sisi hatuwahitaji kwenye kiwanda cha burudani kwa ujumla. Hatuhitaji watu wa namna hii, watu ambao ni wanafiki. Wakati upo kule hukusema. Ni sasa na leo huyu Barnaba anavyopata support kutoka kwa Diamond Platnumz. Akisha korofishana na Diamond, kuna yapo atakao yalopoka. Umeelewa?
Binadamu bwana.
Yalopoke muda huu ambao bado uko naye.
Yeah.
Si umeelewa? Just go straight to the point. Kwani shida iko wapi? Hapa Diamond aliteleza, alifanya hivi, ni kweli ananisupport lakini hapa aliteleza. Sasa ukishagombana neno unakuja kutuambia sisi tukuelewe. Watakuelewa wale wajinga wenye akili nzito. Lakini sisi waelewa tunajua kabisa wewe umekuja mbele yetu kwa sababu tayari una tofauti naye. Kama ungekuwa huna tofauti, hivi unafikiri Fid Q angekuwa mpaka kesho anapatana na Diamond Platnumz, angekuja kulopoka alopoka? Hatufai. Hatufai, hatutaki mtu hivyo mnafiki mnafiki.
Sawa, Mr. Pimbi, tukiama huko, Mr. Pimbi ni Bongo Movie vile vile.
Yeah.
Na katika swala ambalo analijua ni moja kati ya wasanii ambao wa kitambo na bado wanafanya vizuri katika industry ya Bongo Movie. Tukija katika ule msemo ambao unazungumzia Baba Levo, I hope nawe ulikigusa vile vile. Na vipi kwa upande wako sasa wakati unasikia kwamba nyinyi Bongo Movie bwana mkiitwa tu?
Vilaza, alitumia neno vilaza.
Akasema nyinyi bwana kama nani wale manyumbu.
Manyumbu, manyumbu we.
Sema umsema bwana Mr. Pimbi nao ulimgusa vibaya sana.
Actually mimi haukunigusa. Unaweza ukajiuliza kwa nini.
Kwa nini?
Nadhani Baba Levo alikuwa anatafuta trending, alikuwa anatafuta trending. Unajua kama Bongo Movie haifanyi vizuri kwa nini uiseme? Kwa nini industry zingine hajazisema? Kwa nini hajasimama na kusema tarabu? Tarabu inafanya vizuri. Bendi, mziki wa bendi unafanya vizuri. Kwa nini hajakaa front na kusema mziki wa bendi ambao ndio kategoria yake? Kaja kuisema Bongo Movie. It means Bongo Movie ina value, sawa? Ina value na inatambulika, na ndio maana yeye amekuja front kuzungumzia Bongo Movie. Na alijua kabisa nikizungumzia Bongo Movie itampa mileage. Wewe unazungumzia Bongo Movie imekufa. Nandy unajua kama yuko Huba kwenye tamthilia Huba. Nandy. Achana na Nandy. Lulu Diva yupo kwenye tamthilia. Wanamuziki wangapi wanaigiza? Si unanielewa? One of the best artists 2022. Huwezi kwa kike hata wa kiume pia ukijumlisha, huwezi ukamwacha Nandy kwenye top 5. Wanamuziki wanaofanya vizuri top 5, huwezi ukamwacha Nandy. Sasa Nandy anaigiza Huba. Sasa kama Bongo Movie inafanya vizuri, tunawezaje kumudu kumlipa Nandy ambaye analipwa mamilioni 50, 100, 200 kwenye show? Sisi Bongo Movie tunawezaje kumlipa Nandy? Na Nandy yuko zaidi ya mwaka pale kwenye tamthilia ya Huba. Sasa kama Bongo Movie imekufa, tunawezaje kumudu kumweka Nandy kwenye kazi zetu? Na sio Nandy, tunaona muziki kibao. Hapa sasa tunavyoongea mimi na wewe, Rayvanny anaweza akawepo kwenye Huba kama mazungumzo yataenda vizuri. Atakuwepo kwenye tamthilia ya Huba. Sasa mmoja wa wasanii ambao thamani yao ni kubwa sana Rayvanny. Lakini mazungumzo yakienda vizuri atakuwa yupo kwenye Huba. Sasa afu unasema Bongo Movie ni nyumbu. Kwani Bongo Flava hawapo manyumbu? Maka amesema manyumbu ukiwaita huku wana, of course ukiwaita huku wanaenda. Yeye Baba Levo si uko Wasafi. Si uko Diamond Platnumz kama chawa. Amefuata nini? Yes, mwanamuziki. Wewe kama ni mwanamuziki, ukani unakubali kuajiriwa na mwanamuziki mwenzio uwe chawa? Yaani usaidie kukuza muziki wake. Maana to be honest, Baba Levo anakuza muziki wa Diamond Platnumz, sio kukuza muziki wake. Yes, mwanamuziki. Kwa nini yeye amekimbilia hela kwenda kukuza muziki wa mwenzake asikuze muziki wake? So unamwangalia mtu anayesema, unaangalia elimu yake, unaangalia thinking capacity yake, mtazamo wake, unamuonea huruma. Wakati mwingine hata usipoteze muda wa kumjibu, unamuonea huruma. Sasa pale yeye amekimbilia hela kwa Diamond. Sasa hawa anaowaita manyumbu, ukiwaita huku wanakimbilia hela, kosa lao liko wapi? Wanakimbilia hela. Yeye Baba Levo ukimwitia hela anaacha kukimbilia? Hatakimbia. Na alichokimbilia kwa Diamond nini? Baba Levo ana miaka mingapi anaimba hajatoboa? Miaka mingapi Baba Levo anaimba? Ananuka njaa. Ugali amekuja kuupata baada ya kuwa chawa wa Diamond Platnumz. Aache kuwa chawa aimbe aone.
Na before alianza kusaidiwa na Rayvanny, eh?
Of course na Rayvanny ndo amemsaidia. Si unanielewa?
Kwa anayesema hivi unamwangalia, unamuonea huruma. Nimemsikia kauli yake Baba Levo anasema kwamba wasanii wa Bongo Movie wamebaki nyuma, sisi waimbaji ndio tuko mbele. Nyinyi waimbaji ama baadhi ya waimbaji ndio wako mbele? Hivi pato la Baba Levo unaweza ukafanisha na la JB? Pato la Baba Levo unaweza ukafanisha na la Joti? Nilitegemea Baba Levo yeye binafsi ajikuze kwanza, yeye ajikuze awe mkubwa, afu aseme jamani, mimi na hela kuliko Bongo Movie wote. Hapo sasa tuanze kujadili sasa, jamani, tumezidiwa hela mpaka na Baba Levo. Chawa chawa anatuzidi hela, jamani, tupambaneni. Sasa kama Baba Levo yeye mwenyewe maskini ya Mungu mpaka ajitoe fahamu ndo anapata vilaki 4 vilaki 5 vya Diamond Platnumz, alafu akutoe pressure wewe eh? Mpaka Baba Levo mpaka atoke povu kweli kweli, aongee awakosee watu, wakati mwingine akufuru, aseme anatamani kuolewa, anatamani angekuwa mwanamke aolewe na Diamond Platnumz. Sasa mtu mpaka anafikia hatua ya kusema maneno kama haya, hii yote anaongea hivi ili apate chakula. Kwani unafikiri anaongea ili iweje? Ana mke yule. Sasa mke wake yule anavyosikia kwamba mume wake anasema mume wake anatamani angekuwa mwanamke amzalie Diamond Platnumz, mke wake anajisikiaje? Kuna wakati mwingine mwanamke yule anajisikia huruma, anajisikia vibaya kwa sababu we hauko karibu naye. Inambidi tu maskini ya Mungu afinye, atafanyaje? Ndio mume wake akisema vile ugali unakuja. Kwa inabidi avumilie, lakini hajisikii vizuri kama mwanamke. Hakuna mwanamke anayejisikia vizuri akisikia mume wake anasema anatamani angekuwa mwanamke amzalie Diamond. Yaani wewe Baba Levo unatamani uwe Zuchu. Kwa tafsiri ni kwamba hata hapa tunavyozungumza mimi na wewe, Baba Levo ana wivu na Zuchu. Anaitamani ile nafasi ya Zuchu, ndio uhalisia. Kama mwanaume ulifikia hatua ya kusema kwamba natamani ningekuwa mwanamke nimzalie Diamond Platnumz, tafsiri huyo Zuchu unamuonea wivu, unatamani afukuzwe. Wewe unaweza ukatamani mke mwenza awepo pale. Mwanamke ambaye anaolelewa mke wa pili anatamani yule mke wa pili aolewe. Mimi nakuuliza wewe, hawezi kukubali.
Hawezi kukubali.
Siku zote mwanamke anatamani abaki yeye mwenyewe kwenye nyumba ile. Baba Levo anatamani Zuchu aondoke. Ni ya moyoni tu ambayo hawezi kuyatamka, lakini uhalisia ndio huo. Anatamani Zuchu asiwepo pale, yeye mwambie tu Baba Levo, usihangaike, nenda kafanye surgery, wakubadilishe jinsia, wakisha kubadilisha jinsia mzalie Diamond Platnumz. Ni rahisi tu. Wala sasa wewe mimi nihangaike na mtu wa namna hii anataka kumzalia Diamond Platnumz. Nimwambie Diamond, Uingereza wanafanya surgery. Uingereza tu hapo. Nauli yake ndogo tu. Tena Uturuki tu wanafanya surgery hapo. Unaenda kafanya surgery, badilisha jinsia, rudi, jipendekeze kwa Diamond Platnumz umzalie. Wananyofoa kale kingine, unabaki na nyingine basi. Si wanafanya surgery kwani uongo? Au mimi naongopa Diamond? Baba Levo hajawahi kuongea hii kauli. Nyie ni watu wa media. Baba Levo hajawahi kuongea kwamba natamani ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond Platnumz. Hajawahi kuongea hii lugha. Sasa mtu hivi tena naye akupe pressure. Baba Levo mimi nimewashangaa wakina Duma maskini na Mungu wanahangaika na akina nani wale akina Koleta na wengine wa Bongo Movie wanahangaika, Baba Levo ametutusi, Baba Levo amefanya hivi, mishipa imewatoka. Jamani, mnahangaika na mtu kama yule, akili zake ndogo. Anatamani awe mwanamke amzalie Diamond Platnumz, mnahangaika naye, povu linawatoka. Mwacheni mwenzenu, sio yeye pale, maskini ya Mungu, sio yeye. Sasa utolewe, yaani mtu kama Juma Lokole akutoe povu utakuwa mwenda wazimu. Juma Lokole akutoe povu utakuwa mwenda wazimu. Juzi nilikuwa na mkali. Mkali mtoto wa nabii. Of course sisi wote watoto wa nabii. Nilikuwa na mkali ananilalamikia, mkali bana, unajua bana Mr. Pimbi, Juma Lokole bana amenizalilisha, ametoa hongo kwa mama yangu, ametoa hela, wametengeneza nani story story mradi tu kunichafua na nini. Nikamwambia sasa wewe ndugu yangu, wewe unalalamika, yani kweli unalalamika Juma Lokole? Nikamwambia wewe msamehe tu Juma Lokole, maskini wa Mungu, msamehe. Unaona yale mauno anayo katika Juma Lokole mbele ya Diamond Platnumz na Zuchu, wewe unamwona ana akili sawa sawa? Kuna mwanaume anaweza katika mauno ya uzazi kwa mwanaume mwenzake kiasi kile ukamwona ana akili sawa sawa, kwa sababu kiukweli Juma Lokole anatuzalisha wanaume wenzake. Mauno yale yanayokatika ni mwanaume, ni mauno ya kizazi.
Mauno ambao sisi wote tumezoea kuwaona wanawake wale madensa wale wakikatika mauno yale. Mwanaume una mauno yako.
Juma si alikuwa dancer yule.
Densa wapi bana, kiuno kike kile hata mtoto wa kike haingii. Wewe unaona ni sawa? Na nimemwambia nani mkali. Naomba wewe tangu uzaliwe unamjua demu wa Juma Lokole? Ah, simjui. Wewe ushai kusikia Juma Lokole ameoa? Ah, sijawahi. So, unahangaika na mtu hivi kweli? Mtu hivi akusumbua akutoe povu. Niambia bana, mkali tulia, relax. Achana naye. So kuna watu wengine wa kukusumbua na watu wengine hawapaswi kukusumbua. So ndio maana mimi sijawahi kuhangaika na Baba Levo. Kwa sababu mimi namjua.
Sema hili swala Mr. Pimbi sasa hivi kila weekend kuwa muonekani mjini hapa. Mpo zenu kwa baba yenu limekuwa ni swala la kawaida kwa sasa hivi yani.
Kwa nini?
Ni swala la kawaida, lazima kila ikifika weekend tukamtembelee baba. Pengine Mr. Pimbi utegemee kindinga hivi karibuni.
Kama unaenda kwa focus ya kutegemea ndinga ni kosa kubwa sana. Maana ukikosa utaumia. Sio, umeelewa? Na moja ya makosa ambayo naona kwa baadhi ya wasanii baada ya mkali kupewa gari, kuna watu na wenyewe wana focus sio kwenda kwa kiimani ama kwenda kwa wanaenda kwa fikra za kutaka na wao kupata nini? Gari, which is wrong. Ni kosa kubwa sana. Hutaki kwenda kwa kufuata gari kwa sababu ukikosa gari utakuwa very frustrated. Na hata yeye baba Nabii Mkuu hawezi kutoa gari kwa kila mtu, hawezi. Anaangalia na yeye moyo wake umeegemea wapi, anaangalia nani wa kumsaidia, nani wa kumpa gari, nani wa kumpa hela, nani wa kumpa baraka. Sababu kwenda kwake sio lazima upate gari ama hela, hata baraka tu zinatosha. Mfano mzuri tu ni kutolea mfano hai. Mimi kwa baba nilienda mara mbili. Mpaka leo tunavyozungumza zaidi ya miezi mitatu minne, nimeweza kwenda mara mbili tu. Si umeelewa? Na kati ya hiyo wakati naenda nakumbuka nilikuwa nimeitwa na tamthilia ya Uba. Kabla sijaenda, niliitwa na tamthilia na viongozi wa tamthilia ya Uba. Nilikuwa nimeenda kushiriki episode moja tu. Yaani mkataba wangu ulikuwa episode moja. Nimefanya ule mkataba wa episode moja nimemaliza. Nikamalizana nao. Nikaenda zangu Arusha kwa baba Nabii Mkuu Devi. Nimerudi nikaitwa tena na Uba. Wakaniambia bana, umefanya vizuri sana. Yaani tumekupa episode moja lakini umeitendea haki. Tunakuongeza, tunakupa mkataba wa mwaka na nusu. Nikasema asante, nashukuru. Lakini baadaye nikaja nikagundua sio uwezo wangu kwamba ni mkubwa. Ni baraka ambazo nilizipata kwa Nabii Mkuu Devi ndio zimesababisha tena Uba waniite. Sio, unanielewa? Kwa ni wakati mwingine sio lazima upate gari. Ukipata baraka ni heri. Ukienda kwa baba akikupa hela ni heri pia. Ukienda kwa baba akikupa gari, akikupa baraka, akikupa hela, vyote ni vizuri. So wengi wanachokosea ni kutengeneza ile imani ya kuanza kufikiria kwenda kuitafuta gari. Hilo ni kosa kubwa na utakuwa na stress, utashindwa hata kufanya kazi zako sababu kichwani mwako unafikiria namna ya kwenda kuipata gari. Ukiikosa. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii wenzangu, hata raia wa kawaida, msiende kule kwa ajili ya kutafuta gari, msiende kule kwa ajili ya kutafuta hela, msiende kule kwa ajili ya kutafuta kitu chochote. Focus na baraka kwanza. Unajua wale ni watu ambao ni watu wa Mungu, hata kama sio watu wa Mungu, lakini ni watu ambao Mungu amewapa kipawa fulani ambacho yeye anaweza akakuombea, sawa, na ukafanikiwa. Na hiyo ipo tu, tunaiona hata kwa wazazi wetu, mababu zetu, shangazi. Ukienda kwa shangazi yako akikutamkia neno, inakuwa ni rahisi lile neno kutimia, ni kwa sababu tu anakuwa amepewa, yule mtu amepewa kibali fulani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana vibali fulani kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo anapokutamkia neno linakuwa lina baraka ndani yake. Kwa hiyo focus na baraka kuliko kufocus na pesa na vitu vingine.
Bana, basi mimi niseme Meya, shukrani sana. Na asante sana kwa story ambazo tumeweza kupiga, kwa sababu natumai kupitia Bongo 24 watu watakuwa wamejifunza mengi zaidi kwa yote ambao wameweza kuongea siku ya leo.
Shukrani sana, mimi niwakaribishe mashabiki zangu Instagram natumia Mr Pimbi, TikTok Mr Pimbi and everywhere Mr Pimbi. So niwakaribishe kule wapate busara zangu, wapate fakti zangu. That's it. Lakini pia niwashukuru mashabiki zangu kwa support yao, kwa sababu hata kama ningepata baraka kutoka kwa baba, hata kama ningefanya kazi na Rayvanny au sio na nani, kama sio wao kusema kwamba content za Pimbi hizi hapa sisi tutaview kwa wingi bana, kitu hiki hapa cha Pimbi sisi tutakisupport kwa wingi, that means Pimbi was nothing. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana mashabiki zangu. Ni waahidi tu kitu kimoja, nitahakikisha wanapata kile kitu ambacho wanachokistahili. That's it.
Bwana, asante kwa wewe shabiki wa Mr Pimbi, mzee wa busara bwana, Mea. Lakini pia ambacho nimekipenda kwa Mr Pimbi, nimefika tu hapa simu yake ikaita, nikasikia ngoma ya Mbosso Khan, ile ngoma anatoka zake Kibiti anakuja Dar es Salaam, nikaenjoy, nikasema kutoka kwa Rayvanny, lakini tunasikiliza ngoma zote, alafu pengine ngoma imekugusa, inawezekana Mr Pimbi ngoma eh?
Actually ni moja ya nyimbo ambazo ni favorite song zangu. Mimi nina zile nyimbo ambazo zipo kipaumbele na zinakuwa zina maana halisi. So huu wimbo ukiusikiliza unazungumzia shida, unazungumzia namna ambavyo Mbosso alipata shida, anatoka Kibiti huko na nini na vitu kama hivi. So mimi nakumbuka wakati natoka Kigoma na kuja kutafuta kukipambania kipaji changu, nilikutana na changamoto nyingi sana. Moja wapo ni kusimama kwenye treni kutoka Kigoma mpaka Dar. Ni siku 3 nikiwa nimesimama.
Kutoka mwisho wa reli.
Kutoka Kigoma mpaka Dar siku 3 nikiwa nimesimama bila mapumziko. Miguu nimefika imevimba na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inanigusa, inaelezea uhalisia wangu. So kuweka ringtone ni kitu cha kawaida. Na afu kama nilivyokuambia, mimi Rayvanny hani limit. Hani limit. Ni mtu ambaye yuko tofauti na wasanii wengine. Unajua hii nyimbo inaita hata mbele yake sometime. Inaita hata mbele yake na hana shida. Hana shida. Mbona ukiangalia kwenye Instagram nimeweka picha ya Rayvanny. Ni sehemu kubwa sana hiyo. Profile ile nimeweka ya Rayvanny. Ni mahala pakubwa kuliko hata ringtone. Ringtone inaenda wapi? Wangapi wanaisikia ringtone? Lakini ile picha ya profile ya WhatsApp, ya Instagram wanaangalia watu wangapi? Nakaribia watu 100,000 Instagram. Umeelewa? So it means ukiangalia wale watu ambao nilionao na watu ambao wanapita na kuondoka bila kufollow, tafsiri ni kwamba watu wengi sana wanaiona ile picha ya Rayvanny. So you understand? Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina thamani kubwa sana kuliko ringtone.
Shukrani.
You get the point? Tuko sawa?
Sahihi.
Shukrani.
Bwana wewe weka shida chini, glasi juu, kutoka mstari wa ngoma ya Ntongoze kwa Diamond Platnumz, lakini pia na Rayvanny Vanny Boy. Mimi naitwa Mr Mama and 360 degrees, unanipata huko mjini Instagram. Asante kwa kuchagua Bongo 24. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment huko YouTube. Mpaka wakati mwingine, till next time. Ciao.